Weza
Usiyeshindwa,
uweza
usiyeshindwa,
Oh,
usiyeshindwa,
Urubusikiri
wewe ni Paza sauti yako, usiye peleka maombi yako mbele za Bwana.
Kamwe
Usiyeshindwa,
kamwe kamwe,
usiyeshindwa, wewe ni
Jehova, wewe ni Bwana wa mabwana.
Wewe peke yako usiyeshindwa. Wewe peke yako usiyeshindwa, ee Bwana. Ni wewe peke yako unastahili sifa na heshima. Ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa, ee Bwana. Wala hakuna mwanadamu awaye yeyote jemadari wa uzima anayestahili kuabudiwa, bali ni wewe peke yako jemadari wa haki. Na watoto wako tuko mbele zako asubuhi ya leo, tukisema ni wewe peke yako jemadari wa haki. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ulibeba msalaba peke yako, na wewe peke yako ndio ulibeba madhaifu yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sale jemadari kwa kuwa ni mwema, sale mfalme kwa kuwa unatuwazia mema, sale mfalme kwa kuwa ulipigwa kwa ajili yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na siku ya tatu jemadari wa haki uliinuka, na yote yalikwisha pale Kalvari, na yote yalikwisha pale Kalvari. Na ndio maana tumesimama kwa ujasiri wa kutosha, kwa kuwa uko Mungu peke yako jemadari wa haki. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, magonjwa yetu yote Bwana uliyomaliza pale Kalvari, jemadari wa haki, na vifo jemadari ya uzima uliyomaliza Kalvari, mateso na mahangaiko uliyomaliza Kalvari, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na leo maana tutakukimbilia wewe, watoto wako wamesimama jemadari wa uzima, na macho yao yanatazama kilicho kiti chako cha enzi. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi nzige alikula miaka mingapi, haijalishi tunutu alitafuna miaka mingapi, haijalishi marumaru ametafuna miaka mingapi, umeahidi kwa maandiko kuirejesha jemadari wa haki. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, umeahidi kurejesha yote, umeahidi kurejesha yote iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na matumatu, iliyoliwa na nzige, jemadari wa uzima, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante jemadari wa uzima, sante mfalme wa mbinguni, sante Bwana wa mabwana, sante Kristo wa Nazareti, sante Kristo wa Nazareti.
Yesu astahili heshima.
Oh.
Tunaweza kuimba wote.
Yesu astahili
Heshima.
Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu. Naweza ukasimama tu. Utukufu wote ni wako, e Mfalme, e Mfalme. Litukuzwe jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu.
Uweza ule wa kufufuka ukaendelee tena kutuinua na kutusimamisha imara. Asante kwa pendo lako la uweza wa kufufuka ili sisi tufufuke. Imani zetu, hali zetu za kiroho, maisha yetu, tuwe hai siku zote katika Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu unainua watu wako, unainua kanisa lako, unainua mioyo yao, unainua nafsi zao, unainua maisha yao, unainua yaliyokufa, unayasimamisha kwa imara tena kwa uweza mkuu katika jina kuu lipitalo kila jina, jina la Yesu lenye nguvu na uweza. Asante kwa wakati mzuri tena huu kwa ajili ya neno la uzima. Bariki na kuponya nafsi ya kila mmoja, hata walioko kwenye YouTube channel ya Bwana. Bariki na kuponya na kutakasa na kuisha tena. Fadhili zako zikawe nasi na rehema zako zikawe nasi. E Bwana, fufua kazi yako tena wakati huu Jehova. E Bwana, fufua kazi yako tena. Ninakusihi kwa neema yako, fufua kazi yako ndani ya mioyo yetu, ndani ya malango haya, katika madhabahu hii, katika mji huu, fufua kazi yako ifufuke, iwe hai, simame imara. Wewe ni mtakatifu, e Bwana. E Bwana, sawasawa na neno lako, ifufue hiyo kazi yako, ifufuke katika uweza ule wa kufufuka, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikanene mema na uweza wako tusaidie, tutembee katika uweza, tusitembee kinyonge, tutembee katika nguvu, tusiende katika udhaifu, bali katika nguvu na katika uweza wa jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo. Aliyekuja na udhaifu arudi na nguvu, aliyekuja na ugonjwa arudi akiwa na changamko, aliyekuja na ugonjwa arudi na uzima katika jina la Yesu. Aliyekuja katika kifungo afunguliwe saa hii, awe huru kabisa katika jina la Yesu. Ninaipinga kazi ya adui, nguvu za giza, ufrimasoni, uchawi, tunaupinga kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunasimama ee Bwana tukijua wewe ni Mungu wetu na Baba yetu uliye karibu na usiye mbali. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Tawala Roho Mtakatifu, tufundishe na kutufungulia sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie tu Yesu kwa makofi na vigelegele. Yeye aliye Bwana. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Tumeliona neno la Mungu lililosomwa katika ile Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19, mara ya tatu ambayo Yesu alijifunua kwa wanafunzi au kwa watu wake, watumishi wake, mara tu baada ya kufufuka alijifunua mara tatu. Lakini katika somo hilo kuna mambo mengine au jambo lingine zuri tunaliona kwamba Yesu anasema na Petro, anasema naye, anamuuliza mara tatu. Kwa hiyo ni mara ya tatu ya kujifunua, lakini pia anasema na Petro mara tatu. Anamuuliza Petro, wanipenda? Akamwambia ndio Bwana. Akamuuliza mara ya pili, wanipenda? Ndiyo Bwana. Lakini mara ya tatu kidogo akapata shida, kwa hiyo alimuuliza mara tatu. Haleluya! Na Yesu, inawezekana sauti hiyo leo pia inaendelea. Na Yesu alimwambia, kama wanipenda lisha kondoo zangu, kama wanipenda lisha kondoo zangu, kama wanipenda lisha kondoo zangu. Kama unampenda Yesu, lisha kondoo za Bwana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, kama unampenda Yesu, lisha kondoo za Bwana. Mwambie fanya kazi ya Bwana Yesu. Mwambie kama unampenda Yesu, fanya kazi yake. Haleluya. Basi sitasimamia hapo, nitakwenda kwenye neno lingine, ujumbe ambao utakuwa na mambo mawili tu ili tuweze kuokoa muda, tuweze kumaliza. Tutakuwa na mambo mawili. La kwanza ni kuwa na imani ya kweli katika Yesu Kristo. La pili ni kuenenda kwa Roho. Tutakuwa na mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake ya kunisimamisha kwenye madhabahu hii tena. Ninamshukuru na kuendelea kulitukuza jina lake lililo takatifu na la milele. Nami ninawasalimu katika hilo jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuseme amina. Amina. Ninamshukuru Mungu pia nina huduma ambayo inaendelea nayo kwenye YouTube channel. Kwa hiyo unaweza ukakaribia kwenye YouTube channel hiyo, ukiandika Elimlinzi Mbise basi utapata Huduma ambazo zinaendelea na zingine tutaenda kufanya vijijini. Pia nipate nafasi hiyo kuambia karibuni katika huduma ya Injili vijijini ambayo nitakwenda. Naamini kama sio kesho basi Jumanne, lakini sana sana nategemea kesho tutasafiri kwenda kule Manyara kwa ajili ya uinjilisti vijiji kwa vijiji. Haleluya. Karibu sana. Tumewekwa ili tumtumikie Bwana Yesu. Kwa hiyo namshukuru kwa neema hiyo ya kwenda vijiji kwa vijiji kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo karibuni katika huduma hiyo na tuendelee kuombeana. Tuombeane, nami nawaombea na nitaendelea kushiriki nanyi kwa kadri Mungu atakavyotoa neema, tutashirikiana kazi ya Yesu iende. Haleluya. Amina, amina. Kwa hiyo kwenye YouTube channel ukiandika Elimlinzi Mbise basi utakuwa unapata huduma zote, na ukumbuke kusubscribe ukishaingia kwenye hiyo huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana tunakuwa wachangamfu. Nyumbani mwa Bwana tunakuwa imara. Wakristo wanatakiwa waendelee kuwa mashujaa, kwa sababu wanaye shujaa, wanaye Bwana wa mabwana aliyeshinda kifo na kaburi, aliyeshinda mauti na yuko hai. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana na kuwatunza. Tuanze sasa kusoma neno la Mungu katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, nitasoma mstari ule wa 4. Mambo muhimu kuzingatia kwa wale wanaoandika andika, mambo muhimu ya kuzingatia kwa nyakati hizi katika kanisa kwa Mkristo. Mambo muhimu ya kuzingatia kwa nyakati hizi katika kanisa, au niseme kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo muhimu ya kuzingatia. Tutasema hayo machache, lakini yapo na mengine, ila kuna yaliyo muhimu sana na makubwa ya kuzingatia kwa nyakati tulizo nazo katika kanisa la Bwana. Kuna mambo muhimu sana ya kuyajua kwa walio wana wa Mungu katika ulimwengu huu, katika dunia tunayoishi. Kuna mambo muhimu kuyajua, kuyazingatia na kuyaishi kwa nyakati tulizo nazo na kwa namna ambavyo dunia imekaa na mambo ambayo yanaendelea katika kanisa. Kuna mambo muhimu na ambayo tuliachiwa au tulipewa tangu mwanzo. Sura ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, nisome ule mstari wa 4. Anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Amen. Sema amina. Haleluya. Nimesema tutaangalia mambo mawili. La kwanza ni imani ya kweli katika Yesu Kristo. La pili ni kuenenda kwa Roho. Hapa anasema tunatakiwa kuenenda kwa imani kwa sababu Biblia inatupa uhakika wa kushinda ulimwengu. Ulimwengu tulikowekwa yuko anayeitwa adui Shetani, Ibilisi na malaika zake. Dunia tulikowekwa ina kelele nyingi, ina majaribu, ina misukosuko. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumzongazonga Mkristo au kanisa, ili kanisa litetemeke au kanisa livurugike au imani yako ivunjike au itoweke. Na kwa sababu hiyo Biblia inatupa uhakika wa kushinda katika dunia hii. Biblia inatupa uhakika, neno la Mungu linatuthibitishia kwamba wale waliozaliwa na Mungu, anasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Moja. Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hufanyaje? Huushinda ulimwengu. Tunaposema ulimwengu, tunaongelea hii dunia, tunapopita ofisini kule, kazini, mpaka huko kanisani, kwa sababu hata kanisani adui anaweza akaja. Si watu wote wanaweza wakaja kanisani ni wema au wanakusudi jema na madhabahu au na kanisa. Wengine wanakuja ni wapelelezi tu, wengine wanakuja, Biblia inasema wana masikio ya utafiti. Lengo lao ni kuvuruga kwaya, ni kuvuruga usharika, ni kuvuruga kanisa. Lengo lao ni kuharibu watu. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Sasa anasema kila aliyezaliwa na Mungu yeye anaweza kuushinda ulimwengu. Unanipata? Haleluya. Kuzaliwa na Mungu maana yake Ni kuvikwa tena Roho wa Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili, maana yake ni kujazwa Roho Mtakatifu, ni kubadilishiwa maisha ya kutoka kwenye uovu kuingia maisha matakatifu. Kwa hiyo hapa anasema kilichozaliwa na Mungu kina uwezo wa kuushinda ulimwengu. Yaani Mkristo aliye ndani ya Kristo anazo nguvu za kuishinda dunia. Dunia ina tamaa, dunia ina kelele, dunia ina vurugu. Amen. Kwa hiyo anasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Alafu anasema na huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu. Nini? Hiyo imani. Hiyo imani, imani tulionayo katika Yesu Kristo. Kwa hiyo namna ya sisi kushinda ulimwengu, lazima tuwe na imani, imani ya kweli katika Yesu Kristo. Imani ni uhakika. Oh, ni uhakika. Imani, Biblia inasema katika Ibrania 11 mstari wa kwanza ukiendelea, anasema imani ni kuwa na hakika. Una uhakika kwamba hapa nilipo nipo salama. Una uhakika kwamba ndani ya Yesu nitashinda na zaidi ya kushinda. Amen. Imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo uhakika wetu ndio utakaotusaidia kuendelea kushinda. Amen. Hakuna mawazo ya kushindwa, hakuna mawazo ya kurudi nyuma, hakuna mawazo ya kufa kufa kanisa, hakuna mawazo ya kufa kufa imani, hakuna mawazo ya kuharibika. Tuna mawazo na mtazamo wa kuendelea mbele. Haleluya. Kama una mawazo ya kushindwa, maanake bado una imani na hujui ulichokiamini na wala hujui Mungu aliye hai. Haleluya. Narudia tena, nasema Biblia inasema tuna uhakika wa kushinda. Kushinda nini wapendwa? Tuna vita kubwa tunayokutana nayo. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu ule wa giza, katika ulimwengu wa roho. Sisi tuko katika ulimwengu wa roho wa nuru, kushindana na mapepo wabaya na falme za giza na mamlaka na vitu viovu. Kwa hiyo tunayo imani, imani itatusaidia kushinda. Kwa hiyo endelea kuwa na imani, imani ya viwango vya juu. Toka kwenye imani ya viwango vya chini, nenda imani ya juu, utaona kushinda, kwa sababu imani ni nini? Imani ni uhakika. Haleluya, tupungiane mkono. Haleluya. Sijui kama tunakwenda kwa haraka, nataka pia niende kwa haraka niokoe muda, tusije tukachelewesha. Uhakika. Kwa hiyo hapa anatuambia tunaweza tukaishinda hii dunia kwa kitu kinachoitwa imani. Unaweza ukashinda yale yote yaliyotengenezwa, yatakayotengenezwa, yaliyosimama kwa siri au kwa wazi, kwa kitu kinachoitwa imani, uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Jengo hili litaisha kwa kitu kinachoitwa uhakika. Tuna uhakika wa kupaua. Oh, kanisa hili au usharika huu utaongezeka na kuendelea kwa kitu kinachoitwa uhakika, yaani imani. Kwa imani tutaongezeka, tutazidi, tutaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo. Amen, haleluya. Wangapi mnanielewa jamani? Au nakwenda haraka sana? Jina la Yesu litukuzwe. Mkristo yeyote duniani ataishi na ataendelea kuishi na ataendelea kushinda na zaidi ya kushinda kwa kitu kinachoitwa imani au uhakika. Tunatakiwa tuwe na uhakika. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa anasema hiyo imani yetu katika Yesu tuna hakika ya kushinda. Galatia 5:6. Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 6. 5:6. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Galatia 5:6 anasema hivi katika Galatia 5:6. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Bali imani itendayo kazi kwa nini? Kwa upendo.
Maanake anaposema kutahiriwa si kitu kutokutahiriwa, maanake ameunganisha na vitu vingine vingi. Yaani habari sijui za madhehebu, habari sijui za kile, habari sijui za maneno, habari sijui za nani na nani, hizo weka pembeni. Ila tunachotakiwa ni kukaa kwenye imani, kwa sababu kwa imani tuna uhakika wa kupasua, tuna uhakika wa kupenya, tuna uhakika wa kwenda. Haleluya! Tena anasema imani katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Imani iliyo katika upendo, upendo wa Kristo Yesu. Tukiwa na imani katika upendo wa Yesu, tunakuwa na uhakika wa kuendelea na kuendelea na kuendelea. Tutafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Lakini pia ukisoma Waefeso 6:16, Waefeso 6:16, Waefeso 6:16 anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani. Kwa ngao ya imani taweza kuizima mishale yote yenye moto. Wakati mwingine maneno ya watu yanaweza yakawa mishale, mishale ambayo itaichoma mioyo ya watu na mioyo ya watu itavurugika, itaharibika. Kwa hiyo shetani ana silaha ambazo anazitumia na ana makusudi ya kuvuruga maisha yako, kuvuruga kanisa, lakini anasema kitu cha kutukinga, cha kutusaidia ni kitu kinachoitwa ngao ya imani, au niseme imani ni ngao. Mwambie jirani yako imani ni ngao. Mwambie imani ni ngao. Kwa hiyo tukiwa na imani katika Yesu Kristo, tuna ngao, tuna ngome, tuko salama. Imani anasema zaidi ya mambo yote. Kwa hiyo zaidi ya vyote vinavyoendelea, vitakavyosemwa, vitakavyofanyika, vitimbwi vyote na vyote, ngao ya imani itatusaidia kuzima kila mshale wa adui, kila aina ya sumu zitakazoachiliwa za maneno, za uchawi, za uganga, za chochote kwenye maisha yetu, kwenye kanisa, tunaizima hiyo mishale kwa kitu kinachoitwa imani. Haleluya. Pigia tu Yesu makofi ya shangwe. Imani katika Yesu. Imani, kwa imani tunaweza tukashinda kabisa. Kwa Yesu Kristo katika imani tunashinda. Kwa imani tunaweza kukataa uonevu na vizuizi. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu pia niangalie Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 23, alafu nitasoma Ibrania. Kolosai 1:23. Kolosai 1:23. Wakolosai 1:23 anasema hivi: mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Haleluya! Mkidumu tu katika ile imani na ambayo itatusaidia kuwa na msingi mzuri wa kiroho, wa kimaisha, wa mambo yetu yote. Tudumu katika imani, wapendwa. Kitu cha kutusaidia ni kudumu katika imani ya Yesu Kristo. Imani itatuwekea msingi, imani itatuwekea ngao, imani itatupa uhakika wa kushinda. Tupungiane mkono, haleluya. Imani katika Yesu inatupa msingi, inatupa uhakika. Kwa anasema tudumu katika imani ili tusije tukageuzwa geuzwa, tusije tukasumbuliwa sumbuliwa. Unaweza ukahamishwa hamishwa, ukapelekwa huku ukarudishwa huku, na Biblia inasema mwenye mashaka ni kama nani? Wimbi la bahari. Anasema katika Yakobo, atapelekwa kule atarudishwa huku, atapelekwa kule atarudishwa huku. Imani itatusaidia kusimama hapo hapo. Amen. Hakuna kuyumba, hakuna kutetereka, hakuna kubabaika. Simama kwa imani, tunasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Mimi nilipokuwa naanza huduma hii ya kwenda huko na huko, wengine walianza kuniambia, wewe kabisa umeacha ajira kabisa, watoto nini, maneno kibao. Lakini kwa imani Na msaada wa Bwana ulisaidia nikasimama, na hata sasa nimesimama, na Bwana atasimamisha na kazi yake itaendelea katika jina la Yesu. Amen. Usinishangae, imani. Halo. Jamani, imani. Kwa imani mtaona mambo makubwa yakifanyika hapa. Hapa yatafanyika mambo makubwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Tutayaona mambo makubwa yakitendeka. Ni kwa imani tu. Kwa imani mambo makubwa yatafanyika. Yesu anasema tukiwa na imani tutahamisha milima. Kwa hiyo vitu vilivyosimama kinyume na kanisa vitaanguka. Maisha yako kijana yatasimama. Kijana nisikie, maisha yako yatarudi tena, nguvu itarudi tena kwa imani. Kwa imani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Katika Ibrania 11 tena. Ibrania 11:24. Waibrania 11:24. Waibrania sura ile ya 11, Ibrania 11:24. Anasema, sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tega sikio lako vizuri kabisa hapo. Anasema hivi, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Umepata ufunuo? Kwa nini? Kwa kitu kinachoitwa imani. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa. Tunasimama kwenye hilo neno alikataa. Kwa hiyo tukisimama kwa imani tunaweza kukataa magonjwa, tunaweza kukataa umaskini, tunaweza kukataa kushindwa, tunaweza kukataa nguvu za adui kutuonea, tunaweza kukataa roho ya kifarao, tunaweza kukataa kurudishwa nyuma, tukasema tunakwenda mbele. Tunaweza kukataa kwamba hakuna kushindwa, bali tunakushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu katika Kristo kuna kushinda, hakuna kushindwaga katika jina la Yesu, bali kuna kushinda na zaidi ya kushinda. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa, na sisi sio watoto tena, bali tu wazima katika Kristo. Wala sisi hatuna mauti tena, bali tuna uzima katika Kristo. Tunakataa vitu vilivyokufa, tunakataa kurudi nyuma, tunakataa kuharibikiwa, tunakataa kubaki hapa hapa, tunataka kwenda mbele zaidi, tunataka kuinuka zaidi, tunataka kusonga mbele zaidi. Kwa imani tunaweza tukakataa, kwa imani tunaweza tukapiga hatua, tukasonga mbele na mambo yakabadilika kwa imani. Haleluya, haleluya! Kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Kwa imani alikataa. Kuna jambo linakuonea, linakutesa, ni ugonjwa, ni dhambi, ni vifungo. Kwa imani unasema ninakataa. Kwa imani ninakataa. Mimi siitwi tena mgonjwa, mimi sitaitwa tena mlevi, mimi sitaitwa tena maskini, mimi sitaitwa tena ile jina baya. Sasa naitwa jina jipya katika jina la Yesu kwa imani. Haleluya, haleluya watende. Jamani, mnanielewa? Haleluya. Kwa imani unakataa kwamba mimi sitakuwa mtu ovyo tena. Nashukuru kuna baba alitangulia hapa kama vile aligusa huko kidogo, akasema sisi sio mapanzi. Unajua, bila imani unaweza ukajiona ovyo tu na ukajiona ndo hivi tu bwana, ndo hivi hivi tu bwana. Msalaba wangu, msalaba wako nani kakwambia ni msalaba wako? Lazima umsikilize Kristo anasemaje, Roho wa Bwana anasemaje. Tunatakiwa kwenda kwa imani, kwa sababu katika imani mambo makubwa yanaweza yakatendeka, wapendwa. Jamani, ninachowaambia nimekiona, nimekishuhudia mimi mwenyewe. Amen. Kwa hiyo ninaposema nasema kwa sababu nina uhakika, nimeshuhudia, nimeona. Haleluya. Haleluya kanisa. Jamani, haleluya. Jamani, tupo. Haleluya. Imani inatenda. Kwa imani tunainuka, kwa imani tunakwenda. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Kwa hiyo kwa imani tunaweza tukakataa uonevu na vizuizi vya kipepo, vizuizi vya wachawi. Tunaweza tukakataa uharibifu kwa imani. Asifiwe Mwokozi. Twende lile la pili ili tuweze kuokoa muda. La pili. Jambo la pili ni kuenenda kwa Roho. Dunia ilivyo, kanisa lilivyo, mambo yalivyo. Mambo haya mawili nimesema, la kwanza imani, ili tuweze kuendelea kustahimili mishale na misukosuko na dhoruba ambazo zinatokea kwenye dunia. La kwanza tumesema ni nini? Ni imani. Itatusaidia kujikinga na kuwa salama dhidi ya dhoruba na misukosuko ya kila namna ambayo inaendelea kwenye dunia. Kwa hiyo jambo la pili litakalotuwezesha na kutusaidia ni kuenenda kwa Roho. Mwambie jirani yako, enenda kwa Roho, usienende kwa mwili. Mwambie enenda kwa Roho, usienende kwa mwili. Haleluya. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 8. Warumi 8:8 hadi 10. Warumi 8:8 hadi 10, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hapa kanisani tumekuja kwa kitu kinachoitwa nini? Imani. Tumekuja kwa imani kwamba hatuja kwa imani kwamba tunakuja kukutana na mtumishi, tunakuja kukutana na Yesu. Kwa sababu Biblia inasema amwendee Mungu inampasa amwendee kwa imani. Sasa tunapaswa kuenenda kwa Roho. Mtu anayeenenda kwa mwili hawezi kumpendeza Mungu. Kama hatuwezi kumpendeza Mungu, basi hatuwezi kupokea chochote kwa Mungu. Kwa hiyo lazima tuenende kwa Roho, tusitumie mwili. Mwangalie jirani yako kama anasinzia, mtikise, mwambie mwinjilisti anasema nikutikise. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Anasema tuenende kwa Roho. Tunahitaji mabadiliko. La kwanza nimesema imani. La pili kuenenda kwa Roho. Unahitaji mabadiliko mama, unahitaji mabadiliko baba. Lazima tukubaliane na maagizo na kanuni na mwenendo wa kibiblia wa kiroho ambao unatuambia imani na kuenenda kwa Roho. Uwe na imani alafu uenende kwa Roho. Ukiwa na imani alafu unaenenda kwa Roho, utaona mambo yote yakinyoka na kila kitu cha adui kikiondoka na kushindwa, na yaliyokuwa yawezekani yanawezekana, yaliyokuwa yameshindikana yatawezekana. Haleluya! Anasema kwamba wanaoenenda kwa mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Tuifuate Roho, tusiufuate mwili. Kuna magomvi wakati mwingine kanisani ni kwa sababu wengine wanakwenda kiroho na wengine wanakwenda kimwili. Sasa kama mtumishi yuko kiroho alafu watumishi wenzake hawapo kiroho, yeye yuko kimwili, mmoja yuko kiroho mwingine kimwili, ugomvi. Tayari ugomvi. Kama kwaya moja iko kiroho, kwaya nyingine iko kimwili, ugomvi. Achieni vyombo vyetu, sijui, yaani ni magomvi. Kwa sababu mmoja yuko kimwili, mwingine yuko kiroho, haviendi. Mwambie jirani yako haviendi. Lakini kwa Roho, sikiliza mstari wa 14. Anaona mstari wa 14. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio nani? Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio. Haleluya hapa. Amen. Usipoongozwa na Roho wa Mungu, wewe ni mtu wa mwilini tu. Kwa hiyo ili tuwe wana wa Mungu, anasema tuongozwe na Roho ili tuweze kuishinda dunia iliyojaa maroho machafu, maroho ya uongo, maroho ya ufrimasoni, maroho ya kichawi, maroho ya magomvi, maovu, mambo chungu nzima. Ili tuweze kuishinda na kanisa liwe salama, lazima kanisa lienende kwa Roho. Tukienenda kwa Roho, tunapita, tutaendelea, tutasimama imara kabisa.
Kabisa. Lakini kwa mwili lazima vurugu zitatokea, lazima shida zitatokea, lazima malumbano yatatokea, lazima mafarakano yatatokea. Ndivyo Biblia inavyosema. Wanasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ongozwa na Roho wa Mungu, ongozwa na Roho wa Mungu, utaona kila kitu kikinyooka. Watakapokusengenya utababaika, utasumbuka, kwa sababu Roho atakwambia tulia mwanangu, hapa pita hivi. Tukienda kwa mwili ni shida, na lazima yatakuwa magomvi na vifungo na huzuni. Kwa hiyo anasema tuenende kwa Roho. Galatia 6:8. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 hadi ule wa 10. Galatia 6:8. Galatia 6:8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Galatia 6 mstari wa 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia Roho. Haleluya! Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio, na hasa jamaa ya waaminio. Jina la Bwana libarikiwe. Apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili. Kile mtu anapanda ndicho atavuna. Ndio sababu anasema tupande kwa Roho ili tuvune kwa Roho, na tutavuna uzima wa milele. Tukipanda au tukienenda kwa Roho katika kanisa, kanisa litaendelea vizuri na kuongezeka na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni watu watano hawa wakiendelea kushikamana katika Roho, Mungu atajifunua na kujidhihirisha. Amen. Ndio sababu anasema lisha kondoo zangu, lisha kondoo zangu, lisha. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, hakikisha unalisha kanisa kilicho chema. Usilishe mambo maovu ndani ya kanisa. Usitende kwa mwili. Kanisa halihitaji kwenda kwa mwili, linahitaji kwenda kwa Roho. Tutautumia mwili, lakini mwili hatutaufanya uwe sehemu ya utendaji na kufanya yale ambayo ni ya rohoni. Roho ndio itakayotenda. Mwili unabeba tu, ni kama tu chombo. Bwana Yesu asifiwe. Enenda kwa Roho. Kuna mtu hapa unapitia jambo fulani gumu, nakwambia nenda nyumbani kafikiri mara mbili mbili, kaenende kwa Roho. Hivyo unapotaka kwenda utakufa kiroho, au utazimia, au utachoka, utabaki kulia. Kaenende kiroho. Sauti ya Bwana imesema nawe sema amina. Haleluya. Tena anasema tusichoke katika kutenda yaliyo mema, kwa sababu anasema tutavuna kwa wakati tusipozimia. Jamani, msije mkazimia. Haleluya. Nilikuwa nimemwomba mtu mmoja leo, kama nisingekuwepo kwenye mji huu, asaidie kutoa salamu zangu hapa kwamba jamani, muongezeke, muendelee, msimame imara. Nilikuwa na salamu za namna hiyo, lakini nashukuru Mungu nimekuja mwenyewe. I say, wapendwa wa Bwana katika Kristo, jina la Bwana libarikiwe. Tukienenda kwa Roho tutashinda, tutafanikiwa kwa imani na kwa Roho. Kitu ambacho kimekosekana sasa hivi kwenye ulimwengu katika kanisa ni mambo haya makubwa mawili yamepotea kwa baadhi, si kote, lakini imani na kuenenda kwa Roho kumewekwa pembeni. Watu wanatumia akili zao, watu wanaangalia pesa, watu wanaangalia vitu vya mwilini. Wako watumishi wamesimama kimwili kimwili kabisa kabisa, yaani ni kimwili kimwili tu, na hao ndio wanasababisha uharibifu na vurugu na masumbufu kwa watu. Lakini wewe simama katika Roho na kwa imani, Yesu atasimama na wewe na mambo yatakwenda vizuri katika jina la Yesu. Haleluya. Andiko lingine tumalizie sasa hapo, si kama nitakuwa nimeiba dakika. Galatia 5:7 pia. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 7. Wagalatia 5 mstari ule wa 7 mpaka 10. Nini naposoma? Galatia 5:7. Sikiliza ninavyosema. Sasa kitabu hiki kwanza nianze kueleza. Kitabu hiki cha Wagalatia ni ujumbe wa Mungu kwa kanisa la Galatia. Na ujumbe huu katika Galatia Roho tusaidie sana kipindi hiki kufundishwe sana katika kanisa lote duniani, kwa sababu hapa kuna mambo makubwa sana katika kitabu hiki cha Galatia. Kanisa ambalo lilianza kwa roho, watu ambao walianza kwa roho, alafu wakafika mahali wakaanza kuenda kwa mwili na mambo mengi mabaya yakatokea. Sasa kwa sababu ya muda, ngoja tu tusome hapa. Anasema hivi, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Ni swali. Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye aliyewaita ninyi. Alafu anasema chachu kidogo huchachua donge zima. Mstari wa kwanza anasema nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Sema amina. Haleluya. Sasa ameanza kuuliza, mlikuwa mnapiga mbio vizuri, nani kawazuia? Nani kakuwekea kizuizi? Ni nani atatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni kukosa mavazi? Ni kukosa pesa? Je, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Sema hakuna. Sema hakuna. Sema hakipo. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Yeye anasema tupige mbio tusonge mbele. Wachana na maneno, shika neno. Mwambie jirani yako achana na maneno. Mwambie usisikilize maneno. Songa mbele. Mwambie shika neno, ishi neno. Mwambie shika neno la Mungu, ishi neno la Mungu. Mwambie maneno ya watu tupa pembeni. Mwambie tupa pembeni. Maneno yameharibu kanisa, maneno yameharibu ndoa, maneno yameharibu watumishi, maneno yameharibu kwaya, maneno yameharibu watu. Maneno, weka maneno pembeni, shika neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Oh, neno litasimama, Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, simama kwa maombi. Neno litasimama. Neno, neno, neno litasimama. Neno, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Inua tu mkono wako juu, sema asante Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba neema, unisamehe Bwana na unitakase Bwana pale nilipoenda kinyume na mapenzi yako na sauti yako. Nimesikia neno lako na ninahitaji neema yako. Ninaomba uniguse tena katika jina la Yesu. Na wale wanaohitaji kusogea mbele, sogea tu, tutaomba. Sogea tu, tutaomba. Unasikia kusogea mbele, wewe sogea tu, huku ukiendelea kusema asante Yesu, asante Yesu kwa pendo lako na uweza wako na nguvu zako na rehema zako. Ninakuhitaji tena, ninaacha na wewe mwenye fadhili, mwenye uweza, mwenye nguvu. Ninaomba ukaniguse, ukaniguse kwa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nitakase moyo wangu, nitakase fikra zangu, nitakase fahamu zangu. Yesu ninakuhitaji, Yesu ninakuhitaji, kwa viwango vingine nakuhitaji. Yesu, naomba neema yako, nisaidie Bwana. Nakaribisha watu mbele, sogea mbele tu, sogea tu mbele. Wewe ni Bwana utuponyaye, ukaliponye kanisa lako, ukaponye familia zetu, ukaponye taifa letu, ukayaponye na malango yetu katika jina la Yesu. Kumbuka rehema e Bwana, kumbuka rehema e Bwana, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia zetu. Kumbuka rehema e Bwana, kwa jina la Yesu. Yesu, ninakuomba Ukanijaze tena, unijaze imani, unijaze imani, unijaze imani, niongeze Bwana, niongezee imani Yesu. Yesu, ninaomba niongezee imani, niwezeshe tena kwa uweza wako, nikawe na imani, imani timilifu, imani timilifu, imani timilifu kwa jina la Yesu. Sema nakataa unyonge, nakataa udhaifu kwa jina la Yesu. Naomba mabadiliko Bwana, uweza wako nisaidie ili nienende kiroho, nisienende kimwili tena, niende katika roho, niongozwe na Roho. Roho Mtakatifu, ninaomba niwezeshe sasa, nikachukua hatua mpya, nikachukua hatua mpya katika jina la Yesu. Roho wa Bwana nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Sema nijaze tena, sema nijaze tena, sema nijaze tena, sema nijaze tena, nisaidie tena kwa msaada wako Bwana. Ninajua nitaendelea, maisha yataendelea, ndoa itaendelea, ujana utaendelea katika utakatifu, familia itaendelea, ushirika utaendelea katika jina la Yesu. Watu wakaponywe hapa, wakafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kitu cha giza toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia fikra, achia fahamu, achia moyo, achia mwili, toka, achia kwa jina la Yesu. Vitu vya giza sema na vikemea, ninaviangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu nisaidie Bwana, niweze kusimama imara kila siku na kila saa, nifuate njia yako, niishi katika neno lako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu, Bwana wa Bwana, katika jina la Yesu. Roho za udhaifu toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako, ee Mungu mwenye neema, uliyejaa rehema na uweza mkuu, katika jina la Yesu. Naomba nisaidie Bwana, niweze kutembea katika uweza wako na nguvu zako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, naiachilia na damu ya Yesu kwenye madhabahu hii, naiachilia na damu ya Yesu kwenye madhabahu hii na kwenye nafsi za watu wako waliofika hapa, ee Bwana, kila mmoja mmoja, yeye aliye na udhaifu, yeye aliye na vifungo, ninavipiga kila aina ya vifungo kwa jina la Yesu vikaachie. Ninaomba wakajazwe Roho, wakajazwe na imani ya Bwana, waweze kutembea kwa imani katika jina la Yesu Kristo, wakajazwe imani ya kweli, wakajazwe Roho wa Bwana, wakajazwe na uwezo utokao juu, wakatembee katika nguvu zako katika jina la Yesu. Ninaangusha kila kilichosimamishwa kwa njia za giza kwenye maisha yao, kwenye ushirika wa Bwana, nguvu zao na kazi zao ninazipindua katika jina la Yesu. Ninayabatilisha mashauri mabaya ya watu wabaya, ninabatilisha mashauri ya kuzimu. Malango ya kuzimu hamtalishinda kanisa, malango ya kuzimu hamtalishinda kanisa katika jina la Yesu. Tunasimama kwa msaada wako e Bwana, kwa uwezo wako e Bwana, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema na uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Mwokozi, ndiyo pokea hizo nguvu na uweza. Bwana akuguse kwa mkono wake, Bwana akuguse kwa uweza wake, akujaze neema yake katika jina la Yesu. Ndio chochote kilichosimama kinyume, toka, achia kwa jina la Yesu. Vikwa uwezo na nguvu katika jina la Yesu, vikwa uwezo na nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu kashughulike mwenyewe, Bwana Yesu kampiganie mwenyewe, Bwana Yesu kamtetee mwenyewe kwenye ile familia, kwenye lile jambo. Simama naye, mvike uweza, atembee na nguvu zako, apate kupita, apate kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Pokea uwezo utokao juu, pokea na nguvu mpya, jazwa imani tena kwa jina la Yesu. Kuza adui, toka, achia maisha yao. Baba, sikia maombi yake, ponya na kuokoa, mjaze na neema yako tena, asonge mbele katika jina la Yesu. Kila udhaifu toka, achia, Toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Asante.
Damu ya Yesu ikuponye. Weza na nguvu zikujaze, akupe kutembea katika nguvu zake. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu ikaoshe. Jina la Yesu likuinue. Yes, likuinue, likujaze uweza. Jina la Yesu likupe nguvu na uwezo. Roho Mtakatifu akujaze na neema yako iwe juu yako. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Wewe mtazame kwa uweza wako, nami naomba achilia na nguvu zako kile kilichosimama cha adui ninakipindua katika jina la Yesu, ninakiharibu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema, nguvu zake zikuwezeshe. Cha giza toka, achia kile cha giza, toka, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia nguvu zake aliye juu na uweza ukusaidie. Mkono wa Bwana wenye nguvu, Bwana msaidie kwa mkono wako na uweza wako, ujaze kwa viwango vingine tena kwa jina la Yesu. Yes, rehema za Bwana na fadhili za Bwana na uweza wako kusaidie kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, roho ya uzima na nguvu na uweza kwa jina la Yesu. Yesu ni mkuu wa uzima, na kuomba ee Bwana, wewe ni mkuu wa uzima, mjaze uzima, mjaze uzima, mjaze uzima, mjaze afya. Naomba mjaze afya yako ee Bwana katika jina la Yesu. Endelea mbele, uwe na uzima mwema wa furaha na amani kwa jina la Yesu. Ee Bwana, gusa maisha yake. Ee Bwana, sikia kuomba kwake sawasawa na mapenzi yako. Kaguse maisha yake, kaguse familia, kaguse ee Bwana, mwinue tena nguvu zako na uweza wako, umjaze, umjaze, umjaze kwa jina la Yesu. Wezeshwa rehema za Bwana na fadhili zako ee Mfalme zikawe pamoja na watoto wako siku zote katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anasikia shida kwenye mwili, nyosha mkono tumalizie kwa kuomba. Hapo ulipo, kama unasikia shida kwenye mwili wako, damu ya Yesu ipite na kunena mema kwa kila mtu, mpaka kule kwa watoto wetu wa Sunday. Nguvu yako Bwana Yesu ipite, na zile nguvu zingine zote ninaziamuru kusambaratishwa na kutupwa nje kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa uponyaji kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, uzima upite, afya njema katika jina la Yesu Kristo, na kila kitu cha mauti toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Amen. Enenda na nguvu na uzima na ushindi tele katika jina la Yesu. Shangilia Yesu akakazi aliye hai. Mpe Yesu makofi ya shangwe ya shangwe, na Bwana wa Mungu aendelee kukubariki kwa jina la Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapiga tu makofi.